Hii tunaanza ni mwanzo. Tuko na mambo mingi yenye tunaweza kufanya ya muhimu, tujihakikishe kama radio yetu RCMO inabakia pa hii mjengo yenye tulijenga sisi baraia na tunamaliza vyote umu. Isipokuwa hivyo, tuko na mengi ya kufanya yenye hatuwezi kuanza kusema huku radio kwanza tutaanza ili maandamano kwanza na kibarua kinaenda. Na miambia kwanza ya pili tutaandika tena kibarua kinaenda kunose kwa ambasade mpaka kuitali. Kama yeye alitumikishaka vile inaonekana ile barua ilikuwa sawa na kiakili alikuwa akishaanza kuwa kuchoka kiakili. Tulipata hapo hata na mabarua nyingine yenyewe walikuwa wanaiba so yake, ndio maana tunasema hata na ile ni ya bongo. Sitoka mwambia hiyo ni dharau. Ona mzarau. Una mzarau aliyefariki, na wakati tunapasha kuleta heshima kwa watu waliofariki.
Tunawasalimia pia wasikilizaji wetu wote popote wanapopatikana. Tunakumbusha kwamba jana tulipita hapa na deuxième vice cordo kuambia wasikilizaji kama kisha kudepose lettre ya information ya tenue ya marche yenye kwa prévu lundi le 14, tuliweza kupata majibu kwa barua ile ambayo ilikuwa signé na administrateur kutuambia kama anasurseoir ile marche ili tuendelee kuzungumza, na akainvite pia maparti yote, yani directeur wa RCMO, conseil d'administration, sisi coordination na Monseigneur Kuku, ili kwenda kuzungumza mwa ile siku ya kwanza na 10h. Tulipita kuambia kama tunasimika haitafanyika, tuzungumze kwanza, lakini tofauti. Kisha pale tukapata tena ujumbe kama évêque kule Kalemi alitenir na conférence de presse na ukafuata mazungumzo yake, aliendelea kubakia mwale ule msimamo wake ya kusema kama RCMO ni kubakia hapa kinyume na sheria. C'est ainsi sisi kama coordination tulisema kama hata mazungumzo yenye tutaenda tufanye na ate haitatoa matunda mazuri, kwa sababu na mwenyewe aliyealikwa Monseigneur Kuku alikuwa présent mwa ile conférence de presse ilifanyika Kalemi. Hata bakituma mtu mwingine, padri mwingine, tutapata suluhisho gani? Hakutakuwa suluhisho. C'est ainsi sisi kama coordination tunarudia mu position yetu, tutafanya maandamano mwa ile siku.
Manake hii mambo ya radio yetu ya RCMO na tatizo yenye tuko nayo na diocese ya Kalemi Kirungu, lakini sio diocese ya Kalemi Kirungu, lakini uongozi, donc kiongozi namba 1 wa diocese Kalemi Kirungu. Tasema hivi juu ya nini? Kanisa Katolika tunasemaka njo kanisa mère, kanisa mama yenyewe. Hata leo kasema kuuliza watu wangapi wenye wanaendaka makanisa, bengi ni Bakatoliki. Baprotestant balitoka bote mkatolika, na kama balitoka mkatolika ni kanisa nkupendwa sana huko kutarafa ya Moba, na kama ni kupendwa sana tuko tunaona sa vile inakuwa sa pepo chafu au kama ni shetani anatafuta kuingilia kati kuchanganisha waaminifu wa kanisa Katolika na uongozi wa Katolika. Na niaka kakitu mbele ya mimi kwanza kuongea, nilipenda niseme kwanza tutofautishe kanisa Katolika na kiongozi anayekuwa wa kanisa Katolika. Ni vitu viwili tofauti. Mimi Tabu Pesa, utanikutanisha kunyumba, ndio niko coordinateur wa société civile, lakini takwambia sasa niko baba Monica, takuwa coordo niko kwa bureau, maana ni vitu vinachana na uongozi unakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi tulipata hiki kibarua wakati tulipokuwa Kalemi, tunapasha tuanze na hadisi vile inaanza.
Ndiyo, coordinateur.
Hadisi inaanza hivi. Sisi tulipata nafasi ya kukaa na évêque Kalemi Kirungu Aloma.
Batu wanasema hapana, shirika la raia inapotea. Tulikala naye mjuye, tulikala naye karibuni mara mbili mara tatu. Tulikuwa na conseil d'administration ya radio. Tulipata kibarua, évêque anasema hivi, radio RCMO pale penye iko inapasha kuanza kulipa. Yanze kulipa je? Ase mko bapanga ile bâtiment ina yenu ni ya diocèse. Tukasema hii vitu vinakuwa sawa vile fujo. Bâtiment ya diocèse na yeye peke diocèse eske alijenga ka bâtiment. Biko na maana. Si tukaona iko sawa kukamuza huku sawa vile ka vitu vyenyewe havina sawa. Kifupi ni kwa kuona sasa hiyo nani kibarua kia kusema asema banapatiwa 72 heures batoke mwile bâtiment yenye diocèse haikujenga, lakini kuko tu courage ya kusema bafanye nini batoke. Vitu vikaonekana kama vinakuwa nguvu, lakini wakati tulipokuwa Kalemie, shirika la raia la Moba tuko na batu bengi ulimwengu mzima kwanza, na niveau ya national, niveau provincial, nafasi yote. Bakasema hivi, Kordo usijali, ile ni tangazo ni sawa sana we tabu pesa uona kashamba kako kwa kasoro, unaona mwenzako analima ama unapita unasema ule anayelima mshamba yangu aache tangia leo, sino serikali itafanya kazi. Ndio maana tuliona kama tukujali, kisha tukatambua kama évêque eko na mambo ya mingi yenyewe kwenye eko naenda. Hadisi iko hivi, kama leo radio RCMO iko mui bâtiment na mui concession paka na shirika la raia coordination inaamua kusindikiza na watu wote. Hadisi ni hii. Tulikuwa na directeur wa zamani wa radio anaitwa
Vincent.
Vincent Mulila, aliandikaka barua ya kusema kama juu radio ilikuwa mbele kule kunani kushapele, tulombe fasi. Wakati banalomba ile fasi, banalomba kwa mwenye alikuwa hapo évêque sawa sawa na huyo évêque mwenye kuwa hapo, utusaidie kwa kabulongo nyinyi kama kanisa, na itakuwa kama mchango kushirika la raia, kwa sababu radio ni shirika la raia. Ile barua ilienda, ilikuwa ni mu 2010, na mwile ile 2010 feu évêque Monseigneur Dominique Kimpinde, paix à son âme, akajibu, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye kuwa na maendeleo sana. Akajibu anasema hivi, tunamipatia nafasi mimi kama évêque. Nafasi ni wapi? Akastaya en face na pakeanike pa shefu manda ngabu ya pili ka parcelle ka 50 mètres carrés, na namitakia kazi njema ya ujenzi. Ule évêque aliishi kuanzia ile 2010, évêque Kimpinde, mpaka 2007, eko 2017 eko mtu mzima. Na muyo de 2010 à 2017 alifanya pona mavoyage ya kwenda ku Vatican, ku Rome, ku Italie, kule kwenye kuko ku Saint Siège ya kanisa Katoliki, mwe kuonwa kama eko na akili timamu. Akukuwa hata mtu mmoja wa kusema kama radio RCMO ilijengwa pa nafasi isiyo stahili. Wakati anakufa, tunampokea évêque mwenye alikuwa mu transition, Oscar, anakuya na yeye anaangalia jinsi RCMO tuko tunafanya mchango wetu na kila kitu na ujenzi wake. Hakuna neno yenye alisema. Kupita kwa Oscar njo kunakuya sasa mu 2019 évêque Aloma ni yeye. Ile 2019 tuko nachangia, kila nyumba ilikuwa inatosha makuta juu ya kusema nini, ni kitu kia watu wote. Na kama ilikuwa kitu kia watu wote, alikuwa na yeye peke yake anapita na hapa. Wakati alikuwa anapita akuwa anasema kitu.
Mshangao wetu ni kwa kukutanisha mu 2024 directeur wa radio RCMO anapata kibarua asema unapasha kuya tu tusinye contrat ya kwa wanze kulipia mule mwenye huko. Directeur wa radio ni mfanyakazi wa baraia. Mwenye alimwangashaka ni nani? Ni baraia ndio wanaletaka ile mwenye cotisation. Unaleta kama matangazo, tunatangaza matangazo ya kifo ya fulani, ndio ulileta kalikuta publicité yako ya biashara, ndio wanaleta kalikuta. Sasa huyu évêque anasema hivi juu ya nini? Alifikia kutuita ile mwezi wa saba. Wakati alituita tulienda na conseil d'administration, tukamwambia évêque, ile fasi sisi tuko ngujua hivi, kwanza kanisa Katolika ni membre wa société civile, makanisa yote ni ya société civile. Hata uchaguzi pakwa sisi shirika la raia coordination tuweko leo, makanisa ilikuwa kama na ilifanyaka uchaguzi. Sasa wewe inakuwa je, unaanza kutafuta kwanza kulomba makuta pale? Ba journaliste benyo ni ba volontaire balipwaki, utakuya kukutanisha bene banafaka tu miezi mbili banaacha. Sasa wewe hii makuta uko unatafuta kulomba ni ya nini? Kanisa kwanza Katolika makatedrali yote ilijengwa kwa mikono ya population. Kumbe wewe na makanisa yote utie pa kichwa na bâtiment RCMO nayo utie pa kichwa. Jua bila na maana. Sasa kufatana na hiyo tukamwambia évêque, sisi hatukwenda pale bure na hatukujenga pale bure. Tuko na barua yenyewe Dominique Kimpinde ambaye muko naye cheo moya aliandikaga kutupatia ile fasi ya 50 mètres carrés. Juu ya nini hatukwenda kujenga ku Saint Louis? Juu ya nini hatukwenda kujenga ku Kalikano? Juu ya nini hatukwenda kujenga ku Liapenda? Juu ya nini hatukwenda kujenga? Juu ya nini hatukwenda kujenga? Tukamwambia hii ni kuonekana kama uko na tatizo ya kupenda tu kufuta matendo mazuri ile iliyofanya mwenzako mwenye alitangulia, na kama ni hivyo sisi hatutaitikia. Akasema hapana, ile mkanda yenyewe évêque Dominique Kimpinde aliniandikiaka aina authentique, ni mfrançais authentique, mfrançais kusema manake ni ya bongo, aina yeye aliandikaka. Ndio tunasema weye utakuya kutuambia leo kama aina yeye aliandikaka wakati alikuwa mzima yeye peke kuanzia 2010 mpaka 2017 hakuna mtu alisemaka kama ile barua ni ya bongo. Pili, kama ile barua ni ya bongo, yeye évêque huyu wa sasa ndio atatuambia ni ya bongo na sisi tuitikie. Mwenye anawapasha kutuambia kama ile barua ni ya bongo afufuke, afufuke feu évêque Dominique Kimpinde aya tuambie vya bapeti vya kweli, hii mkanda aina miali andikaka aina yeye mwenyewe mzima sasa iye na mwenyewe kuwaka hapo kipindi kenye ile mambo ile barua ilikuwa inaandikwa, ndio atafikia pia kusema kama ile barua aina ya kweli. Kulingana na hiyo tukasema hata muko tu hali ya kupenda kudharau mwenzake aliyopita, na ile barua iko natusaidia kusema kama mwenzetu aliyopita aliandikaka barua ya kushukuru. Njo ile wanasemaka principe du respect de la continuité de l'administration, njo jinsi nakuwaka. Sasa huyu évêque juu ya nini yeye apendi kuheshimia mikanda na mabarua yenyewe ilifanyaka mwenzake? Zidi ya ile tunasema hivi, ni aka ka parcelle tu ka RCMO ka 50 mètres carrés. Kanisa Katolika kuna maparcelle ya mingi. Sasa jinsi nilisema ku Saint Louis, ku Saint Stefano pale pakalikano, panani pakalikano hapa petu pakapule, ku Saint Joseph, kumpala, kulusaka, kuliapenda, bile bima concession byabo vyote hakuna mwenye na limamo na bina kazi. Batu kazi kwa wanateswa tu bure, batu kwa wanashonta tu asa ile vya Katolika.
Ni vya Katolika. Katolika si ndio sisi hapa hapa. Si tuvitumikishe? Ni nani mwenye atakatumikishaka hivi vitu? Kulingana na hiyo tukakia kuona kanisa Katolika ni kanisa nzuri sana, na kama ni kanisa nzuri sana, uongozi wake évêque ndio hauna sawa, eko na mambo yenye eko na tafuta ku population ya territoire ya Moba. Juu RCMO kubeba bâtiment siko hapa hapa iko hapa hapa na tuko tunaitumikisha. Alama nyingine ya kusema kama tulitambua kama kuko mambo yenyewe haina sawa nyuma ya kupenda kufuata RCMO. Tunaanza mabâtiments Lusaka, kuko mabâtiments, lakini ukienda tu ikala kutaikala hapo haina kazi na itumikishwe. Kwa amani kule kuko mabâtiments haina kazi na itumikishwe. Mukapulo umu mukaoze umu muko mabâtiments haina kazi na itumikishwe. Akaka partie ka bulongo ka RCMO akaka 50 mètres carrés kana mufanya nini? Mu français banasema ya l'anguille sous roche, kuko vyenye havina sawa. Akasema nono, hapana, kama yeye alitumikishaka vile inaonekana ile barua ilikuwa sawa, na kiakili alikuwa akishaanza kuwa kuchoka kiakili. Tulipata hapo hata na mabarua yengine yenyewe walikuwa wanaiba so yake, ndio maana tunasema hata na ile ni ya bongo. Sitokamwambia hiyo ni zarau, ona mzarau, una mzarau aliyefariki, na wakati tunapasha kuleta heshima kwa watu waliofariki, na sana sana ni évêque mwenyewe, na sisi tunamheshimu sana na tunampenda. Kisha waanze kusema kama yake haikuwa sawa. Haikuwa sawa je? Uko munganga wewe kile kipindi balikupatiana na certificat ya kusema kama yeye Dominique Kimpinde pale kichwa kilikuwa kumharibika pa kuandika vile, au uko na barua ya kutambua kama hii kweli ilikuwa ya uongo au hapana? Tukakia kutambua hapana, hivi vitu kuko na vyenye viko. Hii matatizo sio hapa tu, hata Kalemie ni hivi hivi ma problème, kufuatilia watu, kufukuza watu, maka hakuna hadisi ya kichwa na migulu. Kanisa ni watu, hakukwaki pasteur bila watu. Ile yote ni vitu vyenye viko vinatuchosha na kusema kama évêque wetu wa diocèse ya Kalemie Kirungu ana pa maendeleo, engelikuwa pa maendeleo alipasha na yeye kusoutenir présence ya radio RCMO yetu hapa mwi bâtiment. Juu ya nini? Kwanza ni bâtiment ilijengwa na population na ina tu Bakristo Bakatolika. Sasa jinsi nilisema bote balitosha, batu bote, na kisha batu bote kutosha, yeye na alileta nyo mchango wake, na kama ni mchango wake, juu ya nini leo ataanza kupenda tumulipe?
Niulizo kwa coordination, wakati wanakuwa najiuliza tangu mupewe officiellement parcelle na Monseigneur Dominique Kimpinde, nini ilikuwa na wazuia kuweza kutia borne? Ulizo ya kwanza. Ya pili, est-ce que aone kama ni parmi ma devoir yake évêque ya gestion à veiller sur ma patrimoine ya diocèse?
ZZK mtangazaji dio nani évêque uko na haki ya kuveiller kubitu vya diocèse, hata na mimi namupatia haki, hapana kuwa naachilia kitu kinabebwa ovyo ovyo. Sasa utofauti hapa pale sema haikibebwi ovyo ovyo, tuko na kikaratasi ambacho mwenzake cheo moya na yeye évêque aliruhusu tukae hapa. Sasa yanataka kutufukuza hapo je? Mambo ya kusema asema jua nini amwende kufanya maborne. Maborne. Kwanza umu Moba umu nabo wenyewe tu Église Katolika beko na maborne. Eske hiki parcelle kyako ki concession kiko borne? Akina borne. Wakati walikuwa wanapata bima parcelle kulikuwa mambo ya cadastre. Mimi mwenyewe penye niko naikala parcelle yangu ni borne tu. Sasa ba mimi uma parcelle aba borne inakuwa chanzo cha wewe kuya kunifuata. Bile binakuwa ni bima étape ndio bile binaenda huko nenda una constituer dossier ya parcelle yako kenye kutuwakilia yako sisi na watu wajue, bataanza kusema beko na katala. Sasa vitakakuwaje? Ni hivi, sisi kama shirika la raia RCMO mtoto yetu, tutaanza kutia kafeza kadogo kadogo, tukaende ku cadastre, tunamubeba na yeye Katolika na yeye kama mtoto yetu mwenku faire partir mu société civile.
Bwana, leta ile certificat yako, tunatosha mokale ka 50 mètres carrés. Certificat yako wanatosha mokale kama ilikuwa ya combien de superficie, banatosha mokale na banajua sema aka kanabakia kanini ka communauté. Si ndio kifupi maana ya hata tatizo haina hata problème.
Ndio leo mbona nafasi yoi hapa? Twende tu pale pengwa maanje pale karibu. Peko majani ya tangu mwezi wa kenda wa mwaka jana mpaka leo haiyakatiwa hapa yapita hata kupere na inakauka na kuna wakati kwenda kuchoma hapo kiberiti ilungule papite tunataka lupia.
Ndio.
Hii radio hii inaleta maendeleo, watu weko wanafuata maadibisho injili yenye yeye baba eveke anailetaka. Pengine wengine hawafuataki, lakini wengine wanaanza kufuata ile injili ya mwenye alipita ku radio na inamsaidia kwa kuweza kutambuka ile maisha eko nayo kwenda pa nafasi nyingine, na kesho apate uzima wa milele ambao ni misio ya kanisa. Sasa tukisema tufunge hii radio, jinsi mtangulizi wake aisemaka, ina contribue ku education. Batoto wanapata madibisho humu, sio na maespasi ya batoto. Mama wao wanapata madibisho. Kulikuwa journée ya la jeune fille, batoto beko napata madibisho na baweze kuendelea bawe ba responsable ba kesho, na bawe ba padri bazuri, ba askofu, banani bazuri ba kesho kupitia RCMO.
Mkifaransa wanasema nous avons des actions citoyennes. Hii tunaanza ni mwanzo. Tuko na mambo mingi yenye tunaweza kufanya ya muhimu, tujihakikishe kama radio yetu RCMO inabakia pa hii mjengo yenye tulijenga sisi baraia na tunabaliza vyote umu. Isipokuwa hivyo, tuko na mengi ya kufanya yenye hatuwezi kuanza kusema huku radio, hatutaisema ku radio. Hii tunaisema tu kwanza, tutaanza hii maandamano kwanza na kibarua kinaenda. Na miambia kwanza ya pili tutaandika tena kibarua kinaenda kunose kwa ambasade mpaka ku Italy.